Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia.
Hebu niangalie. Sema umeshaulizwa swali la kwanza, sema hivi.
Umeshaulizwa swali la kwanza, ushtuki tu, ameleta la pili.
Ushtuke tu. Ameleta la pili. Linasemaje?
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni, na wale wenye kuotea waliokuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki.
Kenda. Kila mtu aseme kushinda kwangu.
Kushinda kwangu ni aibu kwa wengine.
Ni aibu kwa wengine. Mbona raha? Usiposhindwa wanasema umenidhia.
Umenidhihaki.
Ukishinda, ukishindwa wanasema tulikuwa tunataka hivi. Sasa nakutamkia kila mtu aseme umemdhihaki.
Amen.
Haijalishi watakutukana wangapi. Mtu mmoja aseme hata kama wataninukia.
Hata kama wataninukia.
Sisemi.
Sisemi.
Wangapi wanatoaga siri za uchawi wao? Nani anayemwonyeshaga mganga wake?
Hakuna.
Na mimi ndo mganga wako.
Wewe ndio mganga wangu.
Mimi ndo mganga. Chochote unachopata njoo kwangu. Njooni kwangu ninyi nyote. Hawatapiga damu yako tena. Piga kelele, sema sijamfanya rafiki.
Sijamfanya rafiki.
Anaweza.
Anaweza.
Nifanye?
Rafiki.
Soma.
Delila akamwambia Samsoni,
Kila mtu aseme shida ya Samsoni.
Shida ya Samsoni.
Hajawahi kutana na mdada. Kwa kitendo cha kutokukutana na mdada, nguvu zake zote anazo. Kwa Delila ni binti mashuhuri mrembo wa upande wa Filisti. Alikuwa Miss Filisti. Ni mrembo wa Filisti. Wakajua kabisa mtoto huyu atatupa mahari mengi na mahari ili tuwapige wana wa Israeli. Mketini nifundisha kidogo. Keti. Keti. Kaa haraka. Niangalie. Kuna mtu fulani kwenye familia ni kivutio cha boma zima. Amen. Akisimama huyu mtu, akikaa vizuri huyu mtu, maadui wanarudi nyuma. Ni kivutio, ni urembo wa familia. Awe na hela anavutia, asiwe na hela anavutia. Yaani ana sifa, ana trend katika masikio ya watu na katika vichwa, ambapo huyo mtu unayemzungumza hatapigwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu mtu mmoja aseme kama ni kaka yangu, Hafi.
Kama ni kaka yangu. Hafi.
Kama ni mdogo wetu, Hafi.
Kama ni mdogo wetu. Hafi.
Anatufaa.
Anatufaa.
Sana. Ni vile hujajua, lakini vita anavyokutana navyo ili wewe usije ukapata faida ya aina yoyote. Mumbebe bebi, we mbebe bebi. Ukimbeba bebi, Samsoni ana nguvu, bebi ana nguvu, yaani ana uwezo wa kufanya juu chini, mahali ambapo hapapitiki gari, bebi akiongea ni mshari. Mnaachia njia, mwachie, niguse uone. Leta sururu, leta na wote wanarudi nyuma, kwa sababu anajua atawaashia sururu ya kichwa.
Kichwani.
Kwa nini Mungu asikupe huyu mtu mara moja? Hebu mtu mmoja aseme Bwana inua mtu yoyote.
Bwana inua mtu yoyote.
Alazimishe niwe juu.
Alazimishe niwe juu.
Unasikia Masande? Alazimishe uwe Yaani sio hiari yako.
juu.
Upende usipate, upende usipende, utafata matakwa aliyo nayo. Ukiyafata neema inakuja. Haleluya.
Amen.
Piga kelele, sema inua yoyote Yesu. Anilazimishe.
Anilazimishe.
Iwe juu.
Iwe juu.
Sema hilo neno. Kibabe. Ulazimishwa maskini hapana.
Amen.
Ukikataa unaambiwa hapana. Mpaka mpigane, mpaka useme twende basi. Twende nitaenda. Maana hata Rebeka aliulizwa, utakwenda? Rebeka akasema nitakwenda. Lakini kwa wengine alikuwa haendi. Ila kwa Isaka nitaenda. Piga kelele, inua yoyote.
Inua yoyote.
Anichochee.
Anichochee.
Jamani, kirini hilo neno, likirini.
Inua yoyote. Anichochee.
Iwe juu.
Iwe juu.
Sikiliza. Mfanyabiashara anatengenezwa.
Amen.
Mfalme hazaliwi. Mfalme anatengenezwa. Mwenye neema hazaliwi. Mwenye neema anatengenezwa.
Amen.
Inua mtu mkorofi wa aina yoyote, aondoe ujinga wangu wote ili niwe juu.
Amen.
Yaani hata kama ataniumiza sawa, lakini umaskini anaumaliza. Amen. Amina, amina.
Amen.
Mtu mmoja aseme aletwe mtu mkorofi. Aletwe mtu mkorofi. Asinielewe yani. Asinielewe. Ili niwe juu. Ili niwe juu. Yaani hata nikimwambia naumwa hapa uti wa mgongo, anibebeshe gunia la kilo 100. Unajua nitakuja kufia hapa. Lakini mzigo unafanya? Nachoka mimi hii kazi siwezi tena. Huduma gani kila siku ni ya maneno tu mimi. Nachoka na hii huduma sasa. Mchungaji mimi ni mkorofi. Utaenda tu. Yaani hata ukininunia asubuhi na jioni, mchana usiku, lazima nilete vigezo na uliwatesa watumishi wengine baba. Wale watumishi walikuwa wanakudanganya wewe ni mtumishi wa Mungu, una nguvu za Mungu, ameweka kitu kikubwa ndani yako. Ukifika hapa mimi sikioni hicho kitu. Hapa ni kiboko kwa kwenda. Kila mtu aseme mchungaji anatumia nguvu.
Mchungaji anatumia nguvu.
Nimesemaje maji?
Mchungaji anatumia nguvu.
Sio maombi hapa. Ungekuwa unatumia maombi ungeshavuka siku. Lakini hayo maombi hatujui yanaendaga. Unataka nguvu. Tumia nguvu. Ukiona mtu mwenye kampuni ametumia nini? Nguvu. Ukiona mtu mwenye malengo ametumia nguvu. Ukiona utajiri ni nini? Nguvu. Biblia inasema ni mimi Mungu nikupae nguvu za kupata. Hakunaga nguvu za maombi da. Hamna mahali penye maombi ya utajiri, ila tajiri anatengea, anaandaliwa. Mtumishi anaandaliwa, muonaji anaandaliwa. Usitegemee kwa sababu na karama ndio utatoboa. Yaani unaweza kuwa na karama, lakini ni taifa la Israeli amebeba mamilioni ya watu. Lazima ujue mchungaji anashambuliwa ili nguvu ipungue. Sasa nguvu haitapungua. Nasema piga.
Hey.
Kila mtu aseme namshirikisha.
Namshirikisha.
Anaweza yeye.
Anaweza yeye.
Usiponishirikisha Mama Ima, matochi yangu ataona.
Amina. Amina, amina.
Na kumulika kama njiwa anavyomulikwa na darubini na wale wa jamaa. Fanya hivi. Namwambia mama Ima, adui yule pale, piga pale. Kap, akipiga kilio. Kilio kile kikitokea ni nguvu ya nani? Ya Samsoni. Mtu mmoja amini ya kwamba mchungaji anaua maelfu.
Amina, amina, amina.
Mchungaji
anaua maelfu.
Piga kelele hiyo.
Mchungaji anaua maelfu.
Hawatanishinda.
Hawatanishinda.
Katika idadi ya vita ulivyo navyo wanahesabika. Baba anaua maelfu. Kama anaua maelfu, wale ni wawili katika maelfu. Tunachinja.
Amina.
Kazi ya nani atasoma?
Sasa soma.